Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mama Mpango, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mama Majaliwa, Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma, Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, waheshimiwa mawaziri, na hapa nitambue mawaziri wenyeji wenye sekta, Mheshimiwa Ndalichako na Mheshimiwa Hamza kwa niaba ya Mheshimiwa Tabia Mwita, waheshimiwa mawaziri wengine mliopo kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, viongozi wengine waandamizi wa serikali, ndugu Zena Said Ahmed, Katibu Mkuu Kiongozi Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ndugu Daniel Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, mkoa na wilaya, waheshimiwa wenye viti wa kamati za kudumu za Bunge, Katiba, Sheria na Kamati ya Bunge ya Ukimwi, pamoja na wabunge na waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wote mlioko hapa, ndugu makatibu wakuu kutoka serikali mbili, Serikali ya Jamhuri ya Muungano, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa taasisi za serikali na taasisi binafsi, mwakilishi wa familia ya Baba wa Taifa ndugu yetu Makongoro Nyerere, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naogopa kufukuzwa nilikuruka, mkuu wa mkoa wa Kagera pamoja na wakuu wa mikoa wote walioko hapa kutoka Tanzania bara na Zanzibar, waheshimiwa viongozi wa dini, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa mliokuja kuungana nasi hapa, viongozi wa kimila, waheshimiwa machifu na wazee mashuhuri wa mkoa wa Kagera, ndugu zangu wanahabari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenge oye! Ndugu zangu, leo ni siku nyingine adhimu tunapoadhimisha kumbukumbu ya Baba wa Taifa, ikiwa ni miaka 23 tangu kuondoka kwake. Hatuna budi kumshukuru Mungu mwingi wa utukufu na rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa leo katika hali ya amani, upendo na umoja. Kwa dhati kabisa na upongeza mkoa wa Kagera kwa kukubali kuwa mwenyeji wa maadhimisho haya yanayojumuisha kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, kumbukizi ya 23 ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wiki ya vijana kitaifa. Pongezi zangu pia kwa maandalizi mazuri mlioyafanya ya kufanikisha maadhimisho haya chini ya uongozi wa Mheshimiwa Joyce Ndalichako, Waziri wa Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, lakini pia Mheshimiwa Hamza Hassan Juma ambaye ni waziri katika ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, anayemwakilisha Mheshimiwa Tabia ambaye leo yuko nje ya nchi. Lakini vile vile usimamizi wa Mheshimiwa Albert John Chalamila, mkuu wa mkoa wa Kagera, na wananchi wote wa mkoa huu. Pongezi zangu zaidi kwa matengenezo makubwa yaliyofanywa kwenye uwanja huu wa Kaitaba. Nilishafika Kaitaba mwaka huu huu, hali haikuwa hivi. Hongera sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Lakini niendelee kuvishukuru vikundi vyote vya burudani vyote vilivyopita hapa, vijana wenye ulemavu, utenzi, wahamasishaji na wote wengine kwa kutufanya tukae kwenye sherehe hizi bila kuchoka. Pongezi za dhati kabisa kwa wajukuu zangu wa halaiki. Leo mmefunika na mmefanya vizuri sana. Hongereni sana. Sote tulio hapa ni mashahidi kuwa shughuli hii imefana sana. Hongereni sana. Pamoja na shukrani hizo, Shukrani za kipekee ni kwa Kanisa Katoliki hapa Bukoba chini ya uongozi wa Baba Askofu Methodius Kilaini kwa kuanza siku hii na misa ya kumwombea hayati Baba wa Taifa. Tunashukuru sana. Aidha, nawasifu na kuwapongeza vijana wetu sita wakiongozwa na kijana sahihi Nyanzabara Geraruma kwa kukimbiza Mwenge wa Uhuru nchi nzima tokea tarehe 2 Aprili mwaka huu hadi leo tarehe 14 Oktoba, na kwa kufuata misingi ile ile iliyowekwa na waasisi wa taifa hili ya kuwahimiza wananchi kudumisha uzalendo, umoja na mshikamano na kufanya kazi kwa bidii. Ndugu wananchi, kama mnavyofahamu, mwasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipenda haki na usawa na alichukizwa sana na ukandamizaji na dhuluma. Ni katika mantiki hiyo hiyo vijana wetu waliokimbiza mwenge walifanya kazi ya kuelimisha na kusisitiza mapambano dhidi ya dhuluma, ufisadi na rushwa, mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya, kuelimisha wananchi kupambana na maradhi hasa ukimwi, kifua kikuu, malaria na uviko 19. Walihamasisha uchangiaji damu salama na walifanya kazi ya kulazimisha kurejeshwa kwa jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 2 milioni 210 zilizokuwa zimekopwa na vijana wengine na kupotea. Ninawapongeza sana kwa uzalendo, uadilifu na umakini mkubwa. Asanteni sana sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Nimeelezwa kwamba vijana hawa sita, watano wanatoka kwenye vyombo mbalimbali vya ulinzi na mmoja peke yake bado hajapata pa kushika. Sasa Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa. Kwa vijana tutaangalia kwa jicho la rehema. Lakini pamoja na hawa, niwapongeze sana vijana wetu waliotembea kutoka Dar es Salaam hadi Bukoba kwa mguu. Nawapongeza sana, huu ni uzalendo, wamefanya jambo kubwa sana na wenyewe nao wanapaswa kutizamwa kwa jicho jema la rehema. Hivyo siku ya leo sote tunawajibika kukumbuka mambo mema yaliyofanywa na waasisi wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati mzee wetu Abeid Amani Karume na urithi waliotuachia. Nami nitumie fursa hii kuwaomba Watanzania wote kuendeleza kuwaenzi wazee wetu hawa, kumwenzi baba wa taifa kwa kupinga vitendo vya ufisadi, rushwa, chuki, dharau, kuenzi umoja na mshikamano na utu wetu, na kuchapa kazi kwa bidii kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, tukiwa katika hadhara hii tumesikia historia ya Mwenge wa Uhuru iliyoelezwa vizuri na Waziri Ndalichako. Tumeelezwa falsafa ya Mwalimu Nyerere na dhana ya Mwenge wa Uhuru hadi kufikia kupatikana kwa maneno ambayo yalitujenga Watanzania kwa imani na itikadi iliyozaa uzalendo wa kweli. Maneno hayo yamekuwa kichocheo kikubwa katika kuhamasisha maendeleo, uzalendo, umoja, mshikamano na kudumisha amani ndani na nje ya taifa letu. Naomba nami mniruhusu kuyanukuu maneno hayo. Yanasema, sisi tumekwisha uwasha mwenge wa uhuru na kuuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete matumaini pale ambapo hakuna matumaini, ulete upendo mahali ambapo pana chuki, na heshima mahali palipojaa dharau. Mwisho wa kunukuu. Kama taifa tunatakiwa kuendelea kuienzi falsafa hii kwa vitendo na kuifanya kuwa endelevu kwa vizazi vijavyo. Swali hapa ni kwamba kuna mikakati ipi ya kulitekeleza au kuliendeleza jambo hili la kuwafanya vizazi vyetu, wajukuu wetu waliocheza halaiki, waende waishi na falsafa hii ya maneno mazuri haya ambayo nimeyanukuu. Ni swali ambalo serikali pamoja na vyombo vya ulinzi na vyombo vya kisiasa na kijamii tunatakiwa kulifanyia kazi kwa pamoja. Ndugu wananchi, mbio za Mwenge wa Uhuru huwa zinaambatana na ujumbe maalum. Kwa mwaka huu ulihusu sensa ya watu na makazi chini ya kauli mbiu inayosema sensa ni msingi wa maendeleo, shiriki kuhesabiwa, tuyafikie maendeleo ya taifa. Nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru sana Watanzania wote kwa jinsi tulivyojitokeza kuhesabiwa na hivyo kukamilisha zoezi lile kwa ufanisi mkubwa sana. Ninawashukuru makamisa, makamishna wa sensa, viongozi katika ngazi zote na makarani wetu kwa kuonesha umakini mkubwa wakati wa zoezi hili. Kwa kutambua umuhimu wa sensa katika kufanikisha maendeleo ya taifa letu, kama ilivyokuwa kwa makundi mengine, vijana wetu hawa hodari na shupavu kupitia Mwenge wa Uhuru walitoa elimu ya hamasa kubwa na kufanikisha wananchi kujitokeza kwa wingi kuhesabiwa na kutoa taarifa nyingine zinazoendana na zoezi hilo. Shughuli hiyo imewezesha serikali kupata takwimu sahihi zitakazotumika kwa maendeleo ya taifa. Taarifa za awali za matokeo ya sensa ya watu na makazi zinatarajiwa kutolewa rasmi mwisho wa mwezi huu wa 10 mwaka huu. Ndugu wananchi, pamoja na kufanikisha hayo, Mwenge umeweza kuzindua na kuweka mawe ya msingi kwa miradi mbalimbali ya maendeleo kama alivyosema mkuu wa mbio za Mwenge, miradi ipatayo 1293 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 650.8. Wakati nikiwapongeza vijana wakimbiza Mwenge kwa kazi nzuri walioifanya, nawapongeza pia wananchi wote kwa kusaidiana na serikali katika kuijenga na kuitekeleza miradi hiyo kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Mafanikio hayo hayakupatikana bila kuwepo na changamoto. Katika utekelezaji wa miradi hiyo nchini palitokeza vitendo vya ufujaji na matumizi mabaya ya fedha, vitendo vya wizi, uzembe na vitendo vya rushwa. Ndugu zangu, hakuna asiyefahamu kwamba rushwa ni adui wa haki. Awamu zote zilizopita za uongozi wa nchi yetu zimepambana na vitendo vya rushwa bila kuchoka. Na kwa mujibu wa toleo la shirika la kimataifa la uwazi Transparency International la Januari mwaka huu 2022, nchi yetu ni miongoni mwa nchi sita zilizopiga hatua kubwa katika mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika. Hii ni michango ya awamu zote zilizopita pamoja na hii tunayoendelea nayo. Hata hivyo, kama taifa bado tunaendelea kutafunwa na vitendo vya rushwa na ufisadi ambavyo ni adui mkubwa wa maendeleo. Hali kadhalika, katika jitihada za kuendelea kupiga vita maadui njaa, ujinga, maradhi na umaskini, serikali zetu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, zimeelekeza fedha nyingi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, hususan katika miradi ya elimu, afya, maji, uboreshaji wa miundombinu ya barabara vijijini, nishati ya umeme, kilimo na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi hadi katika ngazi za halmashauri za wilaya zote ndani ya nchi yetu. Tunafanya hivyo tukiamini kwamba viongozi na watendaji wa ngazi zote watahakikisha wanasimamia matumizi sahihi ya fedha zinazopelekwa kwao kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Inasikitisha kuona kwamba kuna watu wasiojali na wasiohurumia wananchi na wenye vitendo vya ovyo vya kuwapa miradi wakandarasi wasio na uwezo, watu waliotawaliwa na rushwa, wezi na wengine ni wazembe tu wanaosababisha miradi kutotekelezwa ipasavyo. Yanatokea haya viongozi tukiwa tupo katika ngazi zetu tofauti, ngazi za taifa, mikoa, wilaya, hata halmashauri, Tunaona, ila tunasubiri vijana wakimbiza mwenge ndio waje waseme kama miradi ni mibovu na haiendani na thamani ya fedha iliyotumika. Hapa kuna swali kubwa la kujiuliza. Wakati miradi hii inajengwa, viongozi tupo tunaona, lakini hakuna kinachozungumzwa wala kinachosemwa mpaka Mwenge wa Uhuru upite. Kwa hiyo huu sio mtindo mzuri. Niwaombe sana na niwaelekeze na niwaagize wale wote walioko katika nafasi mbalimbali za mamlaka kusimamia fedha za wananchi. Hii ni kodi ya wananchi inayoshushwa kwa ajili ya maendeleo yao na ni vyema ikasimamiwa vizuri. Niseme kwamba pamoja na kazi nzuri inayofanyika kupitia taasisi zetu za TAKUKURU kwa Tanzania bara na ZAECA kwa Zanzibar, bado taasisi hizi zinahitaji kusaidiwa na vyombo vingine ili ziendelee kufanya kazi kubwa au kubwa zaidi ya kudhibiti vitendo vya rushwa na ufisadi nchini. Hata hivyo, Waswahili wana msemo kwamba kabla hujatoa kijiti kwenye jicho la mwenzio, hakikisha umetoa boriti kwenye jicho lako. Hapa nikiwa na maana kwamba vyombo vile tulivyoviamini, TAKUKURU na ZAECA, kabla hamjaenda kushughulikia mambo ya rushwa kwa taasisi nyingine, naomba mjipekue ndani kwenu kwanza. Je, mko sawa? Wote mnakwenda na kauli moja? Wote mna lengo moja? Walioko makao makuu, lakini na wale mliowapeleka katika serikali za mitaa. Tungekuwa wote tunazungumza lugha moja, vitendo hivi vingeonekana mapema. Taasisi zetu ni za kuzuia na kupambana na rushwa. Tunachokifanya ni kupambana baada ya mwenge kuibua kesi, lakini kwenye masuala ya kuzuia bado hatujafanya vizuri. Niwaombe sana sana, engezeni jitihada katika upande huo. Kila mwaka tunapopokea taarifa ya Mwenge wa Uhuru kwenye kilele cha mbio, au wakati tunapopokea taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, tunasomewa na kutajiwa maeneo ambayo Mwenge wa Uhuru kwa upande wa Mwenge wa Uhuru umekataa kuzindua na kuweka mawe ya msingi ya miradi katika baadhi ya halmashauri, wilaya au miradi ambayo utekelezaji wake umekiuka kanuni za ujenzi au miradi kutumia fedha nyingi za umma huku ikiwa chini ya kiwango au viwango vinavyokubalika. Hali hii inajirudia kila mwaka. Kila mwaka tunaposomewa hapa taarifa za Mwenge wa Uhuru, kila mwaka kuna miradi inayojirudia: rushwa, uzembe, ufujaji wa fedha na mambo mengine. CAG kila anapokabidhi ripoti yake kwa serikali, vitendo hivi vinajirudia. Sasa swali la kujiuliza, tuna umakini wa kiasi gani? Tumedhamiria kiasi gani kupingana au kupigana na vitendo vya rushwa? Nadhani inabidi tukae tuulizane, iwe ajenda ya kitaifa, na kwa pamoja tuweke mwelekeo wa kupambana na vitendo vya rushwa. Ndugu zangu, wakati nakwenda kuzisoma taarifa za awali nilizokabidhiwa leo juu ya haya ninayoyasema, basi nawaagiza TAKUKURU na nichukue mamlaka ya kuagiza ZAECA pia, kwa sababu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawaagiza TAKUKURU na ZAECA kuendelea na uchunguzi wa miradi yote yenye kasoro ili hatua zichukuliwe mara moja. Hatuwezi kuendelea kuvumilia uzembe na kutowajibika kunakosababishwa na vitendo vya rushwa na ufisadi. Ni lazima tuwajibike na ni lazima tuendelee kupambana na rushwa. Niwashukuru vijana waliokimbiza Mwenge wa Uhuru mwaka huu na walioshirikiana nao kwa kazi kubwa ya kukemea rushwa kwa vitendo na kuikataa miradi ya kifisadi. Ndugu wananchi, kufikiwa na huduma za afya ni jambo la lazima na ni haki ya msingi kwa wananchi.
Serikali imejidhatiti kutoa huduma bora za afya kwa wananchi wake. Mbali na maradhi mengine mengi ambayo yamepewa kipaumbele, mapambano dhidi ya ukimwi, malaria, kifua kikuu, kuharibika kwa afya ya akili kutokana na matumizi ya dawa za kulevya na uzingatiaji wa lishe bora ni mambo yaliyopewa kipaumbele kwa kuwa ndiyo yanayowaathiri vijana, mama wajawazito na watoto kwa kiasi kikubwa. Tafiti nyingi zinafanywa ili kubaini ukubwa na uzito wa maradhi kadhaa hapa nchini. Nitajielekeza kwenye tafiti zinazofanywa kwa ajili ya afya ya mtoto, vijana na mwanamke au mwanamke aliye katika umri wa kuzaa. Nikianza na ugonjwa wa malaria, taarifa za utafiti inaonyesha kwamba kiwango cha maambukizi ya malaria kimepungua kutoka asilimia 14.8 mwaka 2015 hadi asilimia 7.3 mwaka 2017. Hata hivyo, bado ugonjwa huu ni changamoto kubwa ya kiafya kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 na kina mama wajawazito. Maambukizi bado ni makubwa kwa baadhi ya mikoa na maambukizi yanakwenda kuanzia asilimia 12 hadi 24. Aidha, tukumbushane kwamba wakati tunapambana na malaria, hatuna budi kufahamu kwamba maambukizi ya VVU na ukimwi bado yapo na yanaendelea kudhoofisha nguvu kazi ya taifa, hasa vijana. Takwimu za afya na maoteo ya WAVIU zinakadiria kuwa hadi kufikia Disemba mwaka jana 2021, asilimia 88 ya WAVIU walikuwa wanajitambua hali zao, huku 89 wakiwa kwenye tiba na asilimia 98 wakiwa wamefikia ufubazi. Lakini kama nilivyosema ni asilimia 88 ndio wamejitambua. Kuna asilimia 22 ambao hawajajitambua na hawa ndio wanaoendelea kuambukiza wengine. Sasa katika hili serikali imejipanga kufanya utafiti wa 5 nchini na utafanyika mwaka huu wa fedha ili kubaini viashiria na mambo mengine yote yanayotoa hali halisi ya maradhi haya hapa kwetu nchini. Lakini pia kuthibitisha takwimu zinazotolewa na programu za afya kama tuko kwenye hali hiyo, tumepanda au tumeshuka. Ndugu wananchi, biashara na matumizi ya dawa za kulevya nalo pia ni tatizo sugu linaloendelea kuiathiri jamii ya Watanzania na kuilazimu serikali kutumia fedha nyingi kwa matibabu ya waathirika. Kwa mfano, hadi kufikia mwezi Disemba mwaka jana 2021, huduma ya tiba ya dawa ya methadone kwa watumiaji wa dawa za kulevya ilipatikana kwenye vituo vikubwa 11 na vituo vidogo 4. Vituo hivyo vilisajili waraibu 10,600. Waraibu 10,600. Hawa wote ni vijana wa taifa hili kwenye mikoa 8 ya Tanzania bara. Hapa hatujasema hali ilivyo Zanzibar. Aidha, nyumba za upatikanaji nafuu yani sober houses 45 zilihudumia waraibu 3,110, wanawake 160 na wanaume 2,950. La kushukuru ni kwamba hapa hakuna gender equity. Hakuna gender equality wala gender equity. Wanawake ni wachache 260, wanaume ni 2,950. Na hawa ni kutoka mikoa 11 ya Tanzania bara. Wagonjwa 189,000 walipatiwa tiba ya uraibu na magonjwa yanayotokana na matumizi ya dawa za kulevya. Hapa ndugu zangu, pana gharama mbili kubwa. Gharama moja ni fedha inayotumiwa na serikali kutibu watu hawa, lakini gharama ya pili ni upotevu wa nguvu kazi ya taifa, na hiyo ndio gharama kubwa, kubwa zaidi kuliko hata ile ya upotevu wa fedha. Ndugu wananchi, suala la afya ya mwanadamu Huendana na lishe anayotumia. Tunatambua kwamba kila binadamu anahitaji chakula bora na cha kutosha. Kwa mujibu wa chapisho la Tanzania Nutrition Survey la mwaka 2019, udumavu kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 ulikuwa ni asilimia 31.8. Uzito pungufu ni asilimia 15 ya watoto wote chini ya miaka 5 na ukondefu ni asilimia 3.5. Hali ya lishe kwa wanawake walio katika umri wa kuzaa bado ilionyesha upungufu wa damu kwa asilimia 28, na hali ya utapiamlo uliokithiri iliendelea kuongezeka kufikia asilimia 31.8. Na furaha kueleza kwamba juhudi zinazofanywa na serikali kwenye suala la lishe, ikiwemo kutoa elimu ya lishe, kutenga mafungu maalum kwa halmashauri kwa ajili ya masuala ya lishe, kuongeza virutubishi kwenye vyakula hasa nafaka, chumvi na mafuta ya kupikia, kuongeza usimamizi na kuwapa wakuu wa mikoa dhamana ya kulisimamia suala la lishe kwenye maeneo yao, kumeboresha hali ya lishe nchini, ingawa bado jitihada zaidi inahitajika. Kwa namna pekee tunashukuru mbio za Mwenge wa Uhuru kwa kuzunguka na kuhamasisha wananchi umuhimu wa suala hili la lishe pia. Ndugu zangu, pamoja na maradhi hayo na changamoto nilizozitaja, nchi yetu pia iliingia kwenye mtihani wa maradhi thakili ya Uviko 19 ambayo yalileta mtikisiko mkubwa. Kama haitoshi, kuna tishio la ugonjwa wa Ebola ambalo umeshavamia nchi jirani na kusababisha maafa. Ili kuendelea kujikinga na kujilinda na maradhi haya, ni waombe wananchi wote kuendelea kuchukua hatua za kujikinga kama inavyoshauriwa na wataalamu wa afya. Kinga ni bora kuliko tiba, na afya yako ni mtaji wako. Ukiwa na afya bora, mengine yote yatakwenda vizuri tu. Ndugu zangu, matumizi ya maji safi na salama na ya kutosha nalo ni jambo muhimu katika kutunza afya ya mwanadamu. Hadi mwaka huu 2022, kiwango cha upatikanaji wa maji katika hali ya kawaida inakisiwa kufikia wastani wa asilimia 78 kwa Tanzania nzima. Shughuli ya kuhakikisha maji safi na salama yanapatikana katika maeneo mengi Tanzania zinaendelea. Nizungumzie pia hapa swala la akiba ya chakula au mapambano dhidi ya adui njaa. Mapambano dhidi ya adui njaa kwa hapa tulipo na tunapoelekea ni mapambano ya kidunia. Dunia inatabiri kuwa na upungufu wa chakula katika miaka ijayo. Kwa kulielewa hilo, serikali yenu imechukua hatua kadhaa ili kuepuka kujikinga na janga hilo. Hatua ya kwanza ni kwamba tunatambua kwamba asilimia 60 ya Watanzania ni wakulima. Hivyo basi, kwa makusudi, kuanzia mwaka huu tumeamua kupandisha bajeti ya kilimo zaidi ya mara tatu ilivyokuwa mwaka jana, na bajeti ya kilimo itaendelea kuwa hivyo. Bajeti hiyo inakwenda pia kubeba ruzuku za pembejeo kwa wakulima, lakini pia shughuli za umwagiliaji maji. Tunakwenda kujenga skimu za umwagiliaji maji nyingi za kutosha ili wakulima waweze kuwa na mavuno mawili matatu kwa mwaka. Nizungumzie kidogo akiba ya chakula, tukijua kwamba ulimwengu unanyemelewa na suala la upungufu wa chakula. Tumejidhatiti kuwa na akiba ya kutosha ya chakula, pamoja na kwamba wakati wa mavuno huwa tunawaruhusu wakulima wauze wapate bei nzuri, ili warudi tena mashambani waweze kulima, waweze kununua pembejeo pamoja na kupewa ruzuku, waweze kununua pembejeo na waweze kuendelea na kazi yao. Lakini wahakikishie wananchi kwamba tuna akiba inayotosheleza. Ndugu wananchi, maadhimisho ya kumbukumbu ya Baba wa Taifa yanaambatana pia na Juma la Vijana wa Tanzania. Juma hili linajumuisha shughuli mbalimbali ikiwemo maonesho ya shughuli za kiuchumi, kisiasa na kijamii zinazofanywa na vijana wa Tanzania. Juma hili pia ndipo vijana hupata nafasi ya kueleza Changamoto zinazowakabili. Nawapongeza vijana wote walioshiriki katika maonyesho haya ya 22 ya wiki ya vijana kitaifa. Maonyesho yale yameonyesha kazi zenu na yametoa taswira ya shughuli za vijana nchini. Hatua hii imeitia moyo sana serikali na imeonyesha kuwa vijana wetu mpo tayari kabisa kushiriki katika harakati za kunyanyua uchumi wa taifa letu kupitia ubunifu na huduma mnazozitoa. Mmeonyesha ubunifu mkubwa wa jitihada zenu katika nyanja za uzalishaji mali, teknolojia na huduma. Pia tumeona mchango wenu katika harakati za kulijenga taifa kupitia uthubutu, utayari na weledi wenu. Hapa namshukuru Waziri Mkuu kwa kuwa nanyi katika siku ya kilele, na niwahakikishie kwamba serikali itakwenda kutekeleza yale yote ambayo Waziri Mkuu ameyasema, na tunakwenda kuweka mazingira mazuri ili vijana muweze kufanya kazi zenu za kiuchumi katika nyanja zote ili muweze kujipatia kipato chenu. Ninachotaka kuwaasa vijana ni kwamba ili muweze kujitambua, ni vyema mkawa na uelewa wa tulikotoka, mlipo sasa na wapi mnataka kwenda, kuendana na mipango ya kitaifa na hata ya kimataifa, mila na desturi zenu au za taifa lenu, na vile vile nasaba zenu, sababu vijana mara nyingine tunatetereka na tuna mtindo wa kujisahau kwamba sisi ni Waafrika, ni vijana wa Kitanzania na nasaba yetu ni hapa Tanzania katika maeneo mbalimbali. Ndugu wananchi, mwisho nirudie tena kuwashukuru wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine kufanikisha shughuli hii ambayo imefana sana. Aidha, ninawashukuru vijana wetu 6 kwa kazi nzuri sana mlioifanya ya kulitumikia taifa kwa siku 195 kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru. Ninawashukuru sana kwa uzalendo mliouonyesha. Baada ya kuzungumza haya, sasa natamka rasmi kwamba shughuli za mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2022 zimefikia kilele chake leo. Nawashukuru sana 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 kwa mara nyingine vijana wetu 6 na wote wengine waliohusika katika kufanikisha suala hili. Kama alivyosema Waziri Mkuu, uzinduzi wa mbio za Mwenge mwakani zitafanyika katika mkoa wa Manyara na ni wapi? Mkoa wa Mtwara. Mkoa wa Manyara ya. Okay. Samahani. Kama alivyosema Waziri Mkuu, shughuli za uzinduzi wa mbio za Mwenge mwakani zitafanyika katika mkoa wa Mtwara na kilele cha mbio za Mwenge zitafanyika katika mkoa wa Manyara. Ninawatakia wote matayarisho mema, watakaozindua na watakaopokea kilele. Niwatakie sana matayarisho mema. Lakini vile vile niwapongeze sana wale wote walioshinda katika mbio za mwaka huu. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila laheri na niseme au nimuombe Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu Tanzania, Mungu aibariki Afrika, na asanteni sana sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Makofi mengi sana kwake Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba yako na maagizo yako ambayo umeyatoa hii leo.